Ya jua. Oh, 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 oh.
Mume wangu, umeshindaje na hali ya homa?
Kidogo ndo hivyo hivyo.
Mgonjwa wa mapenzi wewe. Amka mume wangu unywe juisi, nimekuletea juisi ya matunda eh. Amka unywe juisi. Pole jamani, basi amka unywe juisi. Panua mdomo basi unywe juisi jamani. Panua mdomo unywe juisi. Nyo. Unajifanya mgonjwa wa mapenzi wewe?
Shula mke wangu. Kwani juisi umeipata wapi?
Kazi yako kunywa juisi na wala sio kuniuliza nimeipata wapi.
Maana naona kama hii juisi umeitafuta kwa shida sana, ndio maana unakuja kuniumiza mimi. Kwani mimi nilikuagiza uje na juisi? Au ndio unataka kuniua?
Sikiliza nikwambie. Sawa eh? Kilichonileta hapa sijaja kukaa sana. Nimekuletea hela matumizi. Shingapi? Hii hela umeiona eh? Naomba tumia 1500 tu. 1000 yangu uniachie. Alafu kingine leo sitolala hapo. Na mizunguko yangu huko.
Lakini Ashura, mimi naumwa, wewe unataka kuondoka afu usirudi, unaenda wapi sasa? Ashura, usifanyie hivyo mimi mwenzako. Ashura. Nisikilize basi Ashura.
Hiyo juisi utatumia chakula cha mchana baba.
Kiacha shilingi, kuna mapenzi yanawatesa wengi chini ya jua. Unaweza fanya hata kila kitu ili akupende,
Shogangu za siku nyingi.
Safi kwema.
ila kukupa nafasi.
Kwema za hapo nyumbani.
Salama tu sijui wewe.
Si mimi njema, vipi familia?
Iko poa tu. Adela shoga yangu, wewe tena. Yaani umepotea mpaka nimekumisi.
Najua hilo shoga yangu, siku nyingi sijaja kwako. Mambo mengi shoga yangu. Wewe acha tu.
Na ungu mpaka umefika hapa. Yawezekana ukaona jipya.
Nakosaje jambo? Shoga yangu na ugeni. Huo ugeni kuna kijana pale amefika pale nyumbani kwangu. Ila huyo kijana ameniambia kuna binti anamtafuta. Sasa mimi nikamwambiaje, basi sawa, ngoja tusaidiane kumtafuta huyo mtu. Sasa siku zinavyozidi kwenda mimi nazidi kuvutiwa na huyo kijana. Sasa huyo kijana kumwelekeza sasa naona shida. Naona kama mwenzangu yani hajavutiwa na mimi kimahusiano, yeye yuko busy tu na swala lake la kumtafuta huyo mtu. Sasa hapa mimi naomba ushauri, nifanyaje?
Hebu kwanza nikuulize kitu Adela. Ulishawahi kumwambia hata siku moja kama unampenda?
Nishawahi kumwambia lakini naona majibu yake hayajanifurahisha.
Sawa. Huyo kijana unakaa naye nyumbani kwako? Na umekuja hapa unataka ushauri.
Ndio.
Na unaniaminia?
Haswa.
Lakini shoga yangu mwenyewe na la kwangu lile lile. Yaani hapa hata sielewi na huyo asali namfanyaje.
Shoga yangu na huyo asali wako bado tu namng'ang'ania mtu ana familia yake huko na maisha yake, shoga yangu. Pambana.
Adela. Umekuja kufuata ushauri. Yaani jambo la mimi na asali. At least ungenishauri vile ninavyotaka. Ningekuona maana. Lakini sikiliza nikwambie shoga yangu. Wewe kijana unakaa naye nyumbani kwako. Si unakaa naye nyumbani kwako?
Nakaa naye nyumba moja.
Sasa nisikilize. Mimi nakuaminia shoga yangu. Kwanza una rangi. Yaani unafeli wapi kwa mfano?
Hapo tu.
Kiamka asubuhi na kikanga chako kimoja ti. Sijui unanielewa.
Tena nakuelewa.
Baba fanya kama ndo mmeo. Yaani kama ndo mmeo sasa kashakuweka ndani. Yaani mtekelezee kila kitu. Ataka tu kwenye mstari unafeli wapi bwana?
Rafiki yangu, unashukuru kwa ushauri wako, nimeupenda. Asante. Naomba nikuache shoga yangu.
Shoga yangu nikusindikize.
Fanya ubadilishe, e Mungu Baba, badilisha, badilisha akili.
Asali vipi?
Safi tu, vipi?
Mbona na fimbo na ndoo mkononi?
Unajua Zela, mimi bado afya yangu haijakaa sawa. Lakini pale nyumbani nimeona maji hakuna na muda unazidi kwenda, mke wangu bado hajarudi. Kwa hiyo nikaamua bora nije kisimani nichukue maji ili mradi akirudi usiwe na tatizo. Lakini
Basi sawa. Huwezi kuumia na huku mimi nipo. Naomba ndoo nikakusaidia kuchota.
Hamna bwana, Zela kausha.
Lete.
Hamna bwana, usijali.
Lete bana.
Wewe usijali wala nini.
Asali.
Nini?
Naomba hiyo ndoo.
Mimi nakuomba wewe usijali wala.
Wewe lete.
Hamna, wewe usijali wala nini.
Wewe lete.
Wewe vipi?
Mke wangu. Safi.
Mbona naona umeteremka? Nilikuwa nakufuatilia tu, unateremka, unakuja. Vipi, mbona mpaka huku tena?
Ah, hamna, si unajua nilikuwa nafanya mazoezi. Kwa hiyo nimefika hapo nia na lengo niende kisimani hapo. Lakini sijui naona kama imekaza, bora nirudi nyumbani.
Kwa hiyo mazoezi kutoka huko kote hadi huko uteremke ndio kuna mazoezi.
Nafanya mazoezi alafu nikakumbuka kisimani hata nikaogea hata maji, ndo maana hivyo.
Na twende.
Haya.
Si utangulie?
Hamna, wewe twende tu.
Wewe vipi?
Hamna, wewe twende.
Mbona kuona unaangalia angalia sana nyuma?
Hamna, si unajua mwili wangu wenyewe.
Mpaka unasiana moyo chuma ama ni nani yeye ataoni haya ninayoyafanya mimi. Whoa. Nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini mimi? E Mungu niambie, nifanye nini?
Hii vita yangu nayopigana mimi, hivi ni lini nitashinda? Au labda notokea duniani wepo yaoni.
Joe, hivi yule binti ni nani?
Adela, yule binti ndo yule binti nilokuambia siku ile kama nakumbuka. Kuna binti nimekutana naye njiani akanikumbatia akidai kuwa ananijua, lakini mimi simfahamu. Kuna shida Adela?
Hapana, ila nimekuta, yani nimeona kama kuna mshtuko kama yeye yani kati ya wewe na yule binti mnafahamiana.
Hapana Adela, mimi sifahamiani naye yule binti, sifahamiani naye kabisa. Mimi ni mgeni, alafu ni mwenyeji wangu ni wewe tu, labda kunifahamu ni wewe tu kwenye hiki kijiji. Alafu mimi siwezi nikafanya chochote hapa mtaani bila kukushirikisha wewe, kwa sababu wewe ndo mwenyeji wangu, umenipokea hapa. Umenielewa Adela?
Nimekuelewa Joe.
Nashukuru kama utakuwa umenielewa.
Kibena, zimepita siku, zimepita wiki, imepita miezi na sasa miaka. Neno langu ni moja, nakupenda. Jibu lako ni moja, unamsubiri. Sijui ni nani na kwa nini na ana nini. Kibena, nami nakupenda. Ninaposema nakupenda, manake namaanisha. Kibena, huyo ni mtu gani unayemsubiri wewe?
Nisikilize Prince. Huyo mtu ninampenda sana. Ninampenda mno. Sipo tayari kumsaliti, wala kumpoteza, wala kumsahau. Nitamsubiria, nitamvumilia kwa hali yoyote ile. Ila sitaweza kumsaliti.
Kibena,
Naomba tu nielewe.
Kibena, hata mimi nakupenda vile vile. Moyo wangu, bomba kuu la moyo wangu linalosukuma damu yangu limejaa upendo wako. Bomba kuu linakimbiza muda wote mwili mzima upendo wako. Kibena, mimi nakupenda, nakupenda. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako Kibena. Angalikuwa babako anamuogopa, ila mimi simuogope. Nitajitoa kivyovyote ili mradi niwe na wewe Kibena. Kibena, nisikilize na mimi basi. Mimi nakupenda.
Moyo wangu ni mmoja tu, na nitampenda mtu mmoja tu ambaye ndo yeye. Nipo tayari kumvumilia, kumsubiria kwa hali yoyote. Sitoweza kuwa na wewe. Samahani Prince. Basi.
Basi sawa. Mimi nipo tayari kukusubiri mpaka pale utakapokuwa tayari kuwa na mimi.
Mpaka unasia na moyo chuma, ama ni nani yeye ataoni haya?
Mungu, nipe nami nafasi ya kuwa na yule ambaye nampenda. Kwa nini unaninyima? Nisaidie, nisaidie sana.
Karibu.
Asante mkuu.
Karibu kijana wangu.
Asante sana. Mkuu, kuna taarifa.
Taarifa gani hiyo?
Yule kijana tuliko tunamtafuta, nimeonana naye leo.
Unaona wapi?
Nimemwona akiwa na yule dada muuza mgahawa.
Adela.
Ndio mkuu.
Adela.
Ndio mkuu.
Adela, Adela, Adela. Inaonekana wanaishi wote.
Ndio mkuu.
Adela.
Mkuu, kwa nini na yeye yule binti tusimuue, tusimnyongele mbali?
Safi. Safi kijana. Napenda mawazo kama hayo Kifimbo. Adela ametufuatilia muda mrefu sana. Toka enzi zangu zile. Sasa basi, kwa kuwa amekataa kutii amri zangu, Adela na huyo kijana tunakwenda kuwachinja wote. Na anahitaji kazi, waambie wenzako mshirikiane ili binti yangu Kibonge anayotoka Sumbawanga akute mambo madogo madogo yameisha. Nadhani mnanielewa eh?
Ndio mkuu. Mkuu. Kwa wakati wa kula nyama pale nitahitaji hata kitu kile kidogo.
Ngelenge au?
Ndio mkuu.
Sawa, utakula ngelenge zote zile.
Manake binti ni mweupe sana yule.
Safi. Safi kijana. Mpenda ngelenge. Unaweza kwenda kijana.
Sawa mkuu.
Adela. Adela. Adela wewe.
Dadangu. Naona unapambana dadangu. Juhudi zako naziona. Lakini sema inabidi kuna wakati mwingine bana ushushe hata mjengo, maana hii nyumba uendani naye kabisa. Ina maana huku mtaani ya shemeji hamna kweli.
Jamani kakaangu, hayo mambo jamani ndio na hivyo kama unavyoona napambana mara mgawani mara hivyo mara hivyo ili na mimi naye nionekane.
Wanawake mnapambaniwa bana. Lakini pia nikushukuru bana, maana siku ile uliniokoa kweli. Hivi huyu mzee ni mwenyeji wa kijiji hiki? Yaani namaanisha ni mzaliwa wa hapa?
Je, huyu mzee Ngogo ni mwenyeji wa hapa kijijini. Na huyu mzee Ngogo ni tishio kubwa sana hapo kijijini. Ni muuaji, yani kizungumzia muuaji, ni mchawi gwiji. Anaua watu wasiokuwa na hatia. Na huyo mzee ana binti yake anayemtumia, anaitwa Kibena. Huyo Kibena anaua watu hadharani. Aliua hapo barabarani mbele ya watu, bodaboda wanamuona. Yaani ni tishio hapo kijijini.
Chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua. Oh, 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 oh. Kiacha shilingi, kuna mapenzi yanawatesa wengi chini ya jua. Unaweza fanya hata kila kitu ili akupende, ila kukupa nafasi tu haiwezekani. Mpaka unahisi na moyo chuma.